Zaidi ya habari.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Ikiwa ni Novemba 13 mwaka 2024, mwanamichezo ni kualike viwanjani kuzimulika habari mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Ni Tebu Striker George Shirati ni kidundadunda dimbani kukuhabarisha habari kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni daktari wa Young Africans Moses Etutu atoa taarifa kamili majeruhi walioko katika kikosi hiko, lakini pia tutakuja kumwangazia nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Hilal utakaopigwa mnamo Novemba 26. Hayo na mengine mengi, karibu ndani ya Sport Vibe ni kujuze zaidi. Unaweza kutembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Kama huja subscribe, gusa neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa na matangazo mbalimbali pindi tutakapokuwa hewani. Karibu na tuanze kuzimulika habari tulizonazo jioni ya leo. Tuanze na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo. Daktari wa Young Africans Moses Etutu amezungumzia majeruhi walioko katika kikosi hiko, huku akibainisha kuwa Azizi Andambwile atakuwa takriban siku 10 nje ya uwanja, huku Chadrack Boka yeye akibakiza takriban wiki 2 kuweza kurejea katika kikosi hiko, huku Yao Kouassi Attohoula yeye akirejea katika kikosi hiko na kuanza mazoezi rasmi. Huyu hapa Moses Etutu, daktari wa timu ya kikosi cha Young Africans, akizungumzia machache.
Kiujumla hali ya kikosi inaendelea vizuri. Tumekuwa na majeruhi kidogo kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi majeruhi wachezaji ambao tulikuwa nao wenye majeruhi nao wanaanza kurejea. Tumepata majeruhi kwa Azizi Andambwile mechi ya mwisho alipocheza na alipata sprain ya ankle grade 1. Tunategemea ndani ya siku 10 ataweza kurejea kwenye majukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa yupo anauguza jeraha, lakini tunategemea ndani ya muda huu atakuwa ameshapata nafuu na kuweza kurejea kuendelea na mazoezi na mechi kama wachezaji wengine wa kawaida. Pia Boka ambaye yuko nje kwa muda, yeye naye alipata sprain ya ankle na yeye pia tunategemea ndani ya wiki 2 atakuwa ameweza kurejea kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hali ya mpaka sasa hali inaendelea hivyo. Yao yeye sasa amerejea, hana shida, alikuwa na homa kwa muda wiki 2, ni alipata viral infection, lakini tumeendelea kumtibu na sasa hivi ameweza kupata nafuu na amerejea kama sasa hivi unavyoona yuko kwenye mazoezi, amerejea kama kawaida.
Haya, tukiendelea kusalia hapo katika viunga vya Jangwani, nahodha wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto amezungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule Sudan, mchezo utakaopigwa mnamo Novemba 26. Huyu hapa Bakari Nondo Mwamnyeto akibainisha kuhusiana na kikosi hiko cha wanajangwani.
Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mwalimu alitupa program zake tunazifanyia kazi kwa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi tupo imara na tupo timamu 100%, kwa hiyo tuweza kuanza katika hiyo group stage.
Haya, huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto akitoa ufafanuzi kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Kikosi cha Young Africans kimeingia mazoezini kujinoa kuelekea katika mchezo huo, mchezo muhimu kabisa, na Young African ikitarajia ama ikiwa na matumaini makubwa ya kuondoka na pointi 3 katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans chini ya kocha wao Miguel Gamondi ameongoza mazoezi hii leo katika viwanja vya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tuachane sasa na wanajangwani huko, tuelekee na taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe. Ni afisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Karim Boimanda Amesema amepokea maombi kutoka katika klabu ya Yanga kutumia uwanja wa KMC. Young Africans awali ilikuwa ikitumia uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na kusema uwanja huo hivi sasa hauwafai, wanahitaji kutumia uwanja wa KMC. Msemaji wa bodi ya ligi amesema kuwa wanafanyia kazi maombi ya Young Africans, lakini bado rasmi hawajajibu ombi hilo.
Novemba 10 tulipokea barua kutoka Young Africans Sports Club wakitueleza ombi lao la kwenda kutumia uwanja wa KMC Complex kwa michezo yao ya nyumbani badala ya Azam Complex ambako walikuwa wanatumia hapo awali. Mpaka kufikia sasa hivi bado Young Africans Sports Club hawajajibiwa barua yao, na ni kwa sababu tu za kiuendeshaji, kwa sababu klabu inapoleta maombi ya aina hiyo ni lazima kwanza ziangaliwe kanuni zinasemaje, lakini pia kama kanuni ziko sawa na zinaruhusu hilo jambo, ni lazima kuangalia sasa masuala mengine ya kiuendeshaji kwa maana ya ratiba. Tuna maana yake Yanga wanatoka kwenye uwanja ambao walikuwa wanaweza kucheza michezo usiku, wanakwenda kwenye uwanja ambao hauwezi kuaccommodate michezo ya usiku. Kwa hiyo japo Young Africans Sports Club hawajakubaliwa, lakini ombi lao linaangukia kwenye kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo yenyewe inaelezea, inatoa ruhusa kwa klabu ambayo haina uwanja wa nyumbani, inapewa ruhusa ya kuchagua uwanja mwingine ambao utakuwa eneo ambalo si mbali ndani ya mkoa ule ambao walikuwa wanacheza ama mkoa wa jirani. Mazingatio ni kwamba huo uwanja lazima uwe ambao umekaguliwa na unakidhi vigezo. Hii kanuni sasa kwa maana ya barua waliotuandikia Young Africans Sports Club ni kwamba sasa hawana uwanja, wameshamalizana na wamiliki wa uwanja wa Azam Complex. Sasa wao hawana uwanja, kwa hiyo wanakwenda kuangukia kwenye hiyo kanuni ya 9 ibara ya
Mshambuliaji wa Tanzania Simon Happygod Msuva amezungumza mara baada ya kurejea katika kikosi cha Taifa Stars. Simon Msuva amesema hayo huku ikiwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kufuzu AFCON 2025. Stars itamenyana na Ethiopia Novemba 16, kisha itaikaribisha Guinea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simon Msuva amezungumzia maandalizi rasmi ya kikosi hicho cha Tanzania.
Tena kwa mara nyingine timu yangu ya taifa, nchi yangu najivunia. Nipo hapa kwa ajili ya kuipambania nchi yangu, kuonesha taswira ya kufuzu kwenye AFCON. Na hata ukiangalia michezo mwaka jana na nafikiri mechi zilizopita zile au yale competition iliyopita ile ya kufuzu AFCON, uliona kulikuwa kama kuna kufanana fanana na kama sasa hivi tunavyokuendea. Unaona kuna baadhi ya mechi zilikuwa tukishinda ndo tunafuzu au tunawaombea wenzetu wafungwe ndo tufuzu. Kwa hiyo unaona kama zinafanana fanana. Ila sisi kwa upande wetu, timu yetu ya taifa na wachezaji kwa ujumla, tunajua umuhimu wa hii michezo miwili. Kwanza kabisa mchezo wetu wa kwanza na Ethiopia. Watu wengi wamewekea michezo miwili, lakini finally ni huu mchezo wetu wa kwanza ndio utaonesha kwenda mchezo wetu wa pili. Lakini pia ukiacha hiyo, tuna kama ulivyosema kuna wachezaji pia toleo jipya lipo hapa kwenye timu yetu, na maana ni vijana wameongezeka, lakini pia ni vijana ambao wana talent na mwalimu pia amewaamini, ameweza kuwajumuisha kwenye timu ya taifa. Na sisi wenyewe pia experience ambao tuko muda mrefu kwenye timu ya taifa kama hivyo ulivyoweza kutaja, kuna mimi, kuna Samatta na kuna wengine wakina Kapombe pia ambao wakuwepo muda mrefu, wakina Aishi, wote kwa pamoja, na maana tukitengeneza hii unit tutaweza kufikia yale malengo yetu.
Haya, huyu ni Simon Pigodi Msuva, nyota aliyewahi kuwika katika kikosi cha Young Africans pamoja na Raja Casablanca kule Morocco. Kocha mkuu wa KMC Abdi Hamid Molin ameachana na kikosi hicho cha KMC huku akidai kuwa aliingiliwa katika majukumu yake ya kikazi na malimbikizi makubwa ya mshahara aliyokuwa akiwadai wana Kino Boys hao. Kocha Abdi Hamid Molin inasemekana huenda amejiunga na kikosi cha Young Africans, lakini bado taarifa rasmi haijatolewa. Endelea kutufuatilia nPoint, tutakujuza zaidi kuhusiana na hatma ya kocha huyo aliyekuwa akinoa kikosi cha KMC ama wana Kino Boys. Nimehitimisha habari za kimichezo katika siku hii ya leo. Ni kualike kesho tena kuziangazia ama kuzimulika habari mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuandalia. Jina langu ni George Shirati na hii ni nPoint, kituo bora cha matangazo. Nyuma ya kamera yupo Joshua Fabian akihakikisha na kupatia picha.
Picha angavu. Fuatilia katika kurasa mbalimbali Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunapatikana kama nPoint TZ. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment pia, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na habari kadha wa kadha.